Na mtoto wa mchungaji adaiwa kujinyonga kwa ugomvi wa pipi, ukurasa wa pili.
Wewe.
Mtoto wa mchungaji adaiwa kujinyonga kwa ugomvi wa pipi, ukurasa wa pili. Na hii habari ndugu yangu imetokea hapa kwetu, hapa Manyara, hapa Babati, wilaya Babati, tena mtaa wa Bagara Ziwani pale kwenye familia ya mchungaji Ezekiel.
Ah, bana tafadhali bana. Na okay, nimeshamjua alikuwa darasa la 4.
Unanipata? Ushampata mtoto? Nadhani darasa la tatu nasikia.
Ni la 3 eh? Ambapo yani alikuwa anaingia la 4 sasa.
Wa miaka 9, mtoto wa miaka 9. Lakini pia tunaambiwa kwamba sababu ambayo imetajwa mara baada, kwa sababu alivyojinyonga, kabla ya kujinyonga aliandika karatasi ujumbe, akamtaja jina, akataja jina la dada yake kwamba sababu ni dada yake, lakini pia kwenye ujumbe ule alimuomba mama yake mzazi msamaha.
Ujumbe.
Sasa kwenye trending story baadaye nitakuja kukupa nafasi ya kusikia sauti ya huyo dada, lakini pia mwenyekiti wa Bagara Ziwani pale akizungumza mara baada ya ile tukio.
Katika ujumbe.
Na dada alisema kwamba mtoto alimuomba ule mdogo wake sasa, na alimuomba pipi. Kwa hiyo nadhani dada alimnyima pipi. Sasa sijui kama ile sababu ya dada kumnyima pipi ndio ilimpelekea huyu mtoto kwenda kujinyonga, haijulikani kwa sababu
Hii bana mimi nilikuwa sijui.
ulikuwa hiyo hujui hiyo.
Jana wakati natoka nikakutana na ndugu yetu Linda. Akaniambia, nikamwambia vipi unatoka wapi mbona umejitanda namna hiyo? Akaniambia nimetoka msibani. Nikamuuliza msiba gani tena, ndo akaanza kunisimulia.
Sasa kukusimulia.
Akaniambia bana mchungaji yule mmiliki wa ile shule pale na vitu kama hivyo. Nikamwambia kwa sababu ile shule nimewahi kufanya shughuli zangu za UMC pale. Nikamwambia yule, akaniambia mtoto wake. Kwa hiyo ndo akanipa simulizi hapo na nini, ndo nikawa nimetambua kilichokuwa kimetokea.
Lakini wakati asubuhi jana pia nikawa nafuatilia kwa sababu huyu mtoto ni mdogo. Hapa kwetu Manyara hususan Babati kuna taarifa hapo nyuma ziliripotiwa sana za watoto kujiua. Kuna moja nilikutana na taarifa moja ambayo iliripotiwa mwaka 2019 ya watoto wadogo pale nani Magugu. Sawa eh? Magugu ambao walikuwa wanasoma shule moja ya ilifahamika kama shule ya msingi Mikiroi pale Magugu.
Mikiroi yeye naipata hiyo shule.
Ehe. Sasa wale watoto walikuwa wanakaa dawati moja. Nao walijinyonga kwa nyakati tofauti. Mmoja alijinyonga kwa kutumia kanga, mwingine alijinyonga kwa kutumia taulo kwa nyakati tofauti. Mmoja alijinyonga mwezi wa kwanza, mwingine alijinyonga mwezi wa pili. Umeona eh?
Bana.
Lakini pia hapa hapa Babati ambalo hili tukio limetokea, nilikuja kukutana na story pia ambayo iliwahi kuripotiwa ya ilikuwa mwezi wa Agosti hivi, ambapo mtoto mmoja alifahamika kwa jina la Silvan Tumaini, alikuwa na miaka 14 pia, wa mtaa wa majengo ya zamani.
Mwaka jana.
Nadhani wanafahamu mtaa wa majengo ya zamani.
Na ujua vizuri sana mtaa huo.
Naye alijinyonga kwa tuhuma za kugombana na dada yake ambaye alikuwa anaishi naye. Umeona eh? Kwa nikaona nikafuatanisha haya matukio, mbona watoto wamekuwa wakijinyonga sana, shida nini?
Yaani kwanza amenishtua. Yaani nimeshtuka sana kwa sababu kama ni watoto ambao bado hata akili hajaipata vizuri, alafu anaenda anajinyonga, huyo ukute yani amechukizwa.
Bado.